Pili na sita. Mambo ya Nyakati wa Pili mstari wa 26. Kabla msomaji hajasoma, so neno la leo ni neno ambalo linasema kwamba kichwa cha neno penda sana Mungu anapokukemea. Penda sana Mungu anapokukemea. Kawaida Mungu ni mzazi. Ni mzazi. Mungu tunamchukulia sehemu ya baba, ni baba au tuseme dadi. Na ni baba pia ni dadi, kwa sababu baba na dadi ni kitu tofauti, ni vitu kimoja, lakini kazi zake ni vitu viwili vinatofautiana, yani kwenye kazi hivi. So Mungu tunamchukulia kama baba yetu, kama baba. Na wakati baba au tuseme tukija kwenye mambo ya au katika maisha ya mwanadamu, unaona mzazi, mtoto anapokosea huwa mzazi anamuonya au anamkemea, unaona. So vile vile watoto, kuna watoto wakati baba anapomkemea, kuna watoto watalichukulia kama ameonewa, kuna mwingine atalichukulia kama baba ni mbaya, kuna mwingine atalichukulia kama baba yani atachukulia kama onyo, yani amemfundisha, unaona, au amempa adabu, unaona. Atachukulia kama amempa adabu. So inatofautiana vile vile katika ulimwengu wa kiroho wa Kristo tuko tofauti. Kuna watu Mungu atakukemea au Mungu atakupiga fimbo, na anapopigwa fimbo yani nao wokovu ataacha. Kwa nini? Kuliko ajifunze, kuliko amuone baba ameniadhibu kwa kosa langu, ataona kwamba yani Mungu ni kama amemuonea, yani nao wokovu ataacha. Na mwingine Mungu anapompiga fimbo, anapomkemea, unaona, yani asielewe na anaendelea kutenda mabaya, bado anasema kwamba anampenda Mungu, yuko katika wokovu kabisa, apingana na patana na wokovu, lakini bado anaendelea kutenda yale yale. Na mwingine Mungu akimkemea kabisa, anachukua tahadhari, anachukua funzo, baba amenifunza ili nikosa nisije nikalirudia. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amina.
So watoto wanakuwa tofauti, wanakuwa tofauti sana. Yeah, yani penda sana Mungu anapokukemea. Penda sana. Kuna watu wengi kabisa ni Wakristo lakini hawapendi Mungu akiwakemea, hawapendi kabisa. Basi msomaji, twende katika kitabu cha Nyakati wa Pili, mstari wa 26 sura ya 26, tutaanza mstari wa 16. Tutaanza mstari wa 16.
Mstari wa 16, neno la Mungu linasema, Nyakati wa Pili sura ya 26. Lakini alipokuwa na nguvu moyoni moyo wake ulitukuka, hata akafanya maovu, akamwasi Bwana Mungu wake, kwani aliingia hekaluni mwa Bwana ili afukize uvumba juu ya madhabahu ya kufukuzia. Azaria kuhani akaingia nyuma yake, na pamoja naye makuhani 80 wa Bwana mashujaa, wakamzuia Uzia mfalme, wakamwambia, si haki yako Uzia kumfukuzia Bwana uvumba, ila ni haki ya makuhani wana wa Haruni waliofanywa wakfu, ili wafukuzie uvumba toka katika patakatifu, kwa kuwa umekosa, wala haitakuwa kwa heshima yako kutoka kwa Bwana Mungu.
Amen.
Akaghadhibi. Amen.
Ishi hapo kwanza. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen.
So huyu Huyu alikuwa ni mfalme Uzia. Mfalme Uzia aliteuliwa kuwa mfalme akingali mdogo. Ukianzia huku juu, Biblia inasema kwamba ameteuliwa kuwa mfalme wa Israeli yuko miaka 16, ambao huo ni umri mdogo sana kutawala taifa zima, umri mdogo sana. Lakini kwa uwezo wa Mungu, huyu Uzia alikuwa chini ya mafunzo ya nabii Azaria, kuhani Azaria, ambaye alikuwa anamfundisha, anamuonyesha njia nzuri jinsi ya kutawala kadiri na mapenzi ya Mungu. Lakini hapa Biblia inasema kwamba alipopata nguvu, ukisoma Biblia vizuri, Biblia inasema kwamba Mungu alimuonekania kwa sababu aliongoza taifa la Israeli kwa uaminifu sana mbele za Mungu. Mungu alipendezwa sana na matendo ya Uzia. Alipendezwa sana na matendo ya Uzia kwa sababu ni mtu ambaye alinenda katika mwenendo wa kumpendeza Mungu. Na Azaria ambaye ni kuhani alikuwa akimfundisha, akimuonyesha njia, akimfundisha. Lakini mwisho wa siku tunakuja kuona hapa, baada amekuwa mkubwa na kadiri miaka ilipokuwa inaenda, Mungu amemshindia vita vingi sana. Mungu amemuonekania, amepata nguvu kabisa. Si kwamba alipata nguvu eti, Mungu alimwezesha hata katika jeshi lake, katika uchumi, jeshi, nini, Mungu akamwezesha kabisa, akapata nguvu, akawa shujaa, akawa shujaa mkubwa sana. Sasa baada ya kuwa shujaa, kupata nguvu, kupata yani uchumi, sijui, akaanza kuingiwa na kiburi. Akaanza kuingiwa na kiburi. Sasa Biblia inatuambia kwamba anaingia hekaluni mwa Bwana ambapo anaenda kufanya kazi ambapo ilikuwa si sahihi kwake. Ilikuwa si sahihi kwake. Anaenda kufukuza uvumba ambapo ilikuwa sio kazi yake. Maana wenye kazi hiyo walikuwa wameteuliwa, ambao walikuwa ni wana wa Haruni. Ndio walikuwa wameteuliwa kufanya hiyo kazi. Lakini anakuja kukosa heshima. Japo Mungu alimtendea, Mungu amemwezesha, amemtendea, amekuwa shujaa, lakini baada anakuja kukosa heshima. So hapa Biblia inatufundisha nini? So kuna watu ambao wameokoka. Kwa hiyo tunakuja kumfananisha na watu ambao wameokoka, ambao wako katika wokovu. Baada ya muda wamemjua Mungu, Mungu amewaonekania, Mungu amewatendea, wamekuwa kiroho. Wengine wameongezewa viwango vya kiroho, wameongezewa viwango vya kiroho. Lakini mwisho wa siku wanakuja kukosa, yani wanakuja kumkosea Mungu. Wanakuja kumkosea Mungu. Mtumishi, endelea 19 hapa, endelea 19.
17. Azaria kuhani akaingia nyuma yake. Na 19.
19. Samahani.
Akaghadhibika Uzia, naye alikuwa na chetezo mkononi cha kufukizia uvumba. Naye hapo alipowaghadhibikia makuhani, ukamtokea ukoma katika paji la uso wake mbele ya makuhani nyumbani mwa Bwana, karibu na madhabahu ya kufukuzia. 20. Azia kuhani mkuu na makuhani wote wakamtazama, na angalia, alikuwa na ukoma pajani mwa uso. Wakamtoa huo upesi, hata na yeye mwenyewe akafanya haraka kutoka, kwa sababu Bwana amempiga. Uzia mfalme akawa na ukoma.
Amen. Ishi hapo mwalimu.
Amen.
So hapa Uzia amekosa, kwanza amekosa adabu mbele za Mungu, kugusa vyetezo, vyombo ndani ya hekalu ambavyo alikuwa hapaswi kugusa. Anakuja yani anawakasirikia makuhani wa Bwana, japo walimkataza kufanya kitu ambacho kilikuwa sio sahihi mbele za Mungu, lakini anakuja kukasirika, anakuja kuwakasirikia. So hapa Mungu anampiga, anampa ukoma kwa sababu alikosa adabu. So kuna Wakristo wengi Mungu anapowaonya, Mungu anapowakemea hawataki kusikia. Kuna Wakristo wengi ambao Mungu akiwaonya, akiwakemea hawataki kuchukua mashauri. Na ndio maana wengi huwa mara nyingi Magonjwa yatajitokeza, kuna baadhi ya matatizo yatajitokeza kwa sababu wamekosa kumsikiliza Mungu. Sasa unakuta Wakristo wengi wanataka wao Mungu, yani wao ndio yani wamuongoze Mungu kadiri na mawazo yao kuliko kuchukua muongozo wa Mungu, kufuata muongozo wa Mungu. Kuna siku moja tulikuwa kwenye ibada, sasa kuna watu ambao Mungu akawakemea kabisa kupitia kinywa cha nabii. Mungu alipowakemea, sasa baada ya muda Mungu akadai waende kutengeneza. Mungu alipodai waende kutengeneza, watu hao wakaanza kusema, yani walikataa kutengeneza kwanza. Walikataa kutengeneza. Walipokataa kutengeneza wakasema kwamba yule nabii yale alikuwa ni mawazo yake. Maana yake alikuwa ni maneno yake, alikuwa ni mawazo yake. Hakuwa sio Mungu. Naam. Sana ndivyo ilivyo kabisa katika nyakati hizi. Watu wengi Mungu anapoongea hawataki kusikia Mungu, hawataki kusikia mashauri. Ndio maana hapa kuna wengi ambao Mungu amekuwa akiongea sana, wengi wamerudi nyuma, wengi wamekataa mashauri. Mungu anaongea kila siku, acha hiki, acha kile, lakini wengi hawataki kusikia. Wengi kwa sababu wameshazoea ile sauti ya Mungu ambayo inaongea kila siku. Sauti ya Mungu inaongea kila siku, so imekuwa kama mazoea kwao kuliko kuichukulia kwa hofu, kwa kupenda maonyo ya Mungu. Yaani wanaichukulia kama kawaida, wanaichukulia yani kwa mazoea. Na hao watu wanakuwa katika hatari kabisa, kwa sababu hasira ya Bwana itakapowaka au inapomwakia mtu, Mungu anaweza kumrarua kabisa na kumuondoa. Bwana yetu asifiwe sana.
Amen.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen, amen, amen.
So, Uzia Mungu anakuja kumpiga fimbo kwa sababu ya kukosa adabu, ya kukosa adabu mbele za Mungu. Na wengi watakuja kupigwa na Mungu kwa sababu ya kukosa adabu, ya kukosa yani ya kukataa mashauri ya Mungu. Wengi watakuja kupigwa na Mungu kwa sababu ya hivyo. Kama sio jana, nadhani ni jana tuko kwenye ibada, Mungu anasema kwamba watu wengi watakuja kuwa vilaro. Watakuja kuwa vilaro kwa sababu ya yani, sijui kama niseme labda tamaa zao. So mwanadamu wengi watakuja kukosa Mungu kwa sababu ya tamaa, kwa sababu ya kukosa uaminifu mbele za Mungu. Na wengi wanakuja kwenye ibada, Mungu anasema kila siku acha hiki, acha hiki, vaa mavazi yanayopendeza au ya kujistiri, lakini bado mpaka sasa hivi Mungu bado anaendelea kuongea, bado Mungu anaendelea kukemea dhambi hiyo. Lakini kuna watu bado watu japo Mungu anaendelea kukemea hiyo dhambi, lakini bado kuna watu ambao wanaendelea kuwa hivyo, hawataki kubadilika kabisa. Mungu anakemea, ingieni kwenye ibada mkiwa mmevaa vitambaa, ingieni kwenye ibada mkiwa mmevaa mavazi mazuri ya kujistiri, lakini bado mpaka sasa ni kitu ambacho nimekuwa nikisikia tangu nimejiunga Mashujaa mpaka sasa hivi, bado Mungu bado akingali anakiongelea. Kuna watu bado wakiwa kwenye ibada watakuwa vizuri, lakini wakiwa nje wako tofauti. Wanasahau ile sauti ya Mungu, wanasahau maonyo ya Mungu, wanasahau neno la Mungu, wanasahau wokovu. Yaani wokovu wao unakuwa katika ibada, lakini baada ya kuwa nje wanakuwa watu tofauti, wanakuwa sawasawa na upagani. Hakuna tofauti, hakuna tofauti kabisa. Ni huruma sana, kwa sababu kitu ambacho Mungu anakiongelea kila siku kwa siku anakemea, lakini bado kuna watu mioyo yao iko migumu sana, iko migumu sana. Yaani sijui ni kwa sababu labda sauti ya Mungu inakuja kwa upole, kwa upendo, hawajaona fimbo ya Mungu, lakini siku fimbo ya Mungu itakaposhuka ndipo atakapojuta. Mimi nilishuhudia kabisa mtu mmoja ambaye Mungu alimuonya kabisa, walikuwa watu wengi, lakini yeye mtu mmoja akakataa kusikia, kitu ambacho nilishuhudia kabisa kwa macho yangu. Mungu aliongea. Baada ya Mungu kumaliza, mtu yule anakuja anasema kwamba yani anakuja kuleta mawazo yake tofauti na maonyo Mungu aliyokuwa ameleta pale. Lakini baada ya hapo fimbo ya Mungu ilishuka.
alikuja kupata ajali moja ajabu, yani singekuwa ni rehema, yani angelikufa pale pale, angelikufa pale pale. Lakini kwa sababu watu wengi walilia sana wakamwombea rehema, wengi walilia sana wakamwombea rehema sana, na Mungu akamsamehe. So kuna watu kwa sababu hawajaona ghadhabu ya Mungu inawashukia, so wao wataona tu sauti ya Mungu ni kitu kawaida, kitu kawaida. Lakini licha hiyo, tutazame siku ya hukumu, tutazame siku ya hukumu. Siku ya hukumu itakuwa ni siku mbaya sana, japo watu wanaichukulia kama kawaida, sijui kwa nini, lakini kitu yani mtu inabidi aogope sauti ya Mungu. Mungu anapokuonya kitu inabidi uogope, inabidi utii. Hata kama Mungu amekupiga fimbo, penda sana. Penda Mungu anapokuonya, penda Mungu anapokukemea, penda sana, umsikilize Mungu. Acha kushikilia sauti ya Mungu kama sauti ya ndugu yako. Acha kushikilia sauti ya Mungu kama sauti ya mzazi wako, mzazi wako au mama au baba au ndugu yako, kaka yako au binamu yako. Wana wa Israeli ni watu ambao japo ni taifa teule la Mungu, taifa ambalo linapendwa sana na Mungu, linapendwa sana na Mungu. Hakuna taifa ambalo limesha taifa teule la Mungu tu, taifa la Israeli. Lakini ukiangalia tangu toka Misri mpaka sasa hivi Mungu akingala na anawapiga kabisa. Ni watu ambao wameangamia kwa sababu ya ghadhabu ya Mungu, kwa sababu ya matendo yao, lakini bado wanaendelea kutenda machafuko. Sasa hivi ukiangalia Israeli ni watu ambao sasa hivi wanamkana Yesu kabisa. Ni watu ambao wanamkana Yesu. Japo sio wote, lakini wengi wao ni watu ambao wanamkana Yesu kabisa. Wamekaribisha vitu vingi sana, mambo ya ushoga, sijui nini. Unaona, serikali na wakati na wanaielewa kabisa ni taifa teule la Mungu, wanaelewa kabisa. Na ukiangalia kwenye vyombo vya habari kabisa wanaliongeleaga. Lakini ukiangalia matendo, ukiangalia serikali imechafuka mno. Mungu hatuacha kukuadhibu kwa sababu eti anakupenda. Hapana. Mzazi anayekupenda ni yule anayekuadhibu. Mzazi anayekupenda ni yule anayekuadhibu. Yule ambaye asiyekuadhibu, huyo mzazi hakupendi. Mwisho wa siku utakuja kuharibika, utakuja kuharibika kabisa vibaya mno. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu mzazi hakuchukua kazi yake, hakufanya kazi yake. Na wengi watakuja kupigwa sana. Ghadhabu ya Mungu itakaposhuka, wengi watakuja kujuta sana. Bwana wetu asifiwe sana.
Amina.
Amen.
So na watu wengi, Mungu anapoongea si mpaka aongee kwenye kinywa cha nabii. Kuna watu wanadharau maneno ya mtumishi, kuna watu wanadharau maneno ya kiongozi, kuna watu wanadharau mashauri ya msimamizi, ya mtumishi ambaye ameteuliwa na Bwana. Lakini tukumbuke kwamba sauti ya mtumishi wa Bwana ni sauti ya Mungu. Wakati mtumishi wa Bwana yuko anakuonya kitu ambacho ni vitu ambavyo tunaongeleaga mara kwa mara kwenye ibada. Kuna vitu vingi ambavyo tunaongeleaga mara kwa mara, lakini bado kuna watu wakingali wanaleta mchezo. Kuna watu bado wakingali wanaleta mchezo, lakini wanasahau kwamba wanamdharau Mungu. Si kwamba wanamdharau mtumishi, wanamdharau Mungu. Maana mtumishi anatumika kadri, Mungu ndiye anayemuongoza, ndiye anayemtumia. Hakuna mtumishi kasoro tu wale ambao ni manabii wa uongo ni, lakini mtumishi ambaye ameteuliwa na Mungu kabisa, ambaye amewekwa kwenye huduma, huyo ni Mungu ndani yake anapokuwa anatoa maonyo au anapokuwa anatoa mahubiri. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amina.
So tusichukulie yawe ni maneno ya kinywa cha nabii, yani Mungu anaongea katika kinywa cha nabii, yawe ni maneno ya mtumishi, tusichukulie kawaida. Hiyo ni sauti ya Mungu kabisa, 100%. Na wakati unamdharau, unamdharau Mungu. Wakati unachukia mtumishi wa Mungu, unamchukia Mungu vile vile. Wakati unamtukana mtumishi wa Mungu, unamtukana Mungu vile vile. Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Mtumishi, tuende katika kitabu cha Mathayo 12:30. Mathayo 12:30.
Kitabu cha Mathayo 12 na ule mstari wa 30, neno la Mungu linasema hivi, tunasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu.
30.
Mtu asiye pamoja nami yu kinyume changu, na mtu asiyekusanya pamoja nami hutapanya.
5, 6.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen.
So mtu ambaye yuko pamoja na Mungu, huyo yuko pamoja na Mungu, lakini mtu ambaye hayuko pamoja na Mungu, huyo yuko kinyume na Mungu. So Wakristo wengi wanadai kwamba wako pamoja na Mungu, lakini wako mbali na Mungu. Kulingana na nini? Kulingana na matendo yao. Kwa sababu Mkristo wa kweli atajulikana katika matendo. Matendo ndio yatawakilisha mtu kama huyu kweli yu pamoja na Mungu au yu pamoja na Yesu. So kuna wengine ni wanafiki, wanajiunga, japo wanajiunga kwenye ibada, wako katika ibada, lakini ni wanafiki, kwa sababu wakati Mungu anaposema, anapokuonya kitu na usitende, wewe ni mnafiki kabisa. Na wakati uko kwenye ibada na unasema kwamba unampenda Mungu na unasema kwamba unamtumikia Mungu kwa mtumishi au mfanyakazi wa Bwana, lakini utendi yale Mungu anayokuonya, huo ni unafiki. Ndio maana Yesu anasema kwamba siku ya hukumu kabisa atawafukuza, atawaambia kwamba ondokeni enyi watenda maovu, ondokeni, kwa sababu Mungu atawafukuza kabisa, atawafukuza. Tumishi, endelea hapo.
Tulikuwa 12,
12, endelea 31.
tunakwenda 31 sasa. Kwa sababu hiyo nawaambia, kila dhambi na kila neno la kufuru watasamehewa wanadamu, ila kwa kumkufuru Roho hawatasamehewa.
Endelea 32.
Naye mtu yeyote atakayenena neno juu ya mwana wa Adamu atasamehewa, bali yeye atakayenena neno juu ya Roho Mtakatifu hatasamehewa katika ulimwengu wa sasa wala katika ule ujao. Ufanyeni mti kuwa Amen.
Amen. Ishia hapo. So dhambi ya kufuru Roho Mtakatifu ni dhambi, ni wakati mtu ameteuliwa na Bwana au yuko, yani ameokoka. Ameokoka, anamjua Mungu na Mungu amekuwa akiongea naye. Kwa kuongea na Mungu, yani Biblia hii ni sauti ya kwanza ya Mungu. Wakati unaposoma Biblia hapo unaongea na Mungu, unasikia sauti ya Mungu. Hiyo ni kitu cha kwanza. Ya pili, wakati mtumishi anapohubiri au anapokuwa anahubiri, ile ni sauti ya Mungu vile vile. Sauti ya Mungu tunasikia vile vile katika vinywa vya manabii. Sauti ya Mungu vile vile tunasikia, unaona, katika maono, na wengine Mungu kabisa anawashukia katika maono, ndoto. Unaona. Sasa Biblia inatuambia kwamba mtu atakaye mkufuru Roho Mtakatifu, kwa sababu kuna watu wengi ambao wameokoka, wameonja kipawa cha Mungu, wamemjua Mungu na Mungu amewatumia kwa hali ya juu, lakini mwisho wa siku wanakuja, wanakuja kutenda au tabia zao zinakuja kuwa kinyume na Mungu. Kuna watu wengi wanapoteza mwelekeo, kuna watu wengi wanapoteza neema ya Mungu, wanapoteza neema ya wokovu, wanapoteza imani kwa sababu ya mambo ya kufuatana na mambo ya zina na mambo ya dunia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Amen.
So, mtu ambaye alishaonja kipawa cha Mungu, ameshajazwa na Roho Mtakatifu, ameshatumiwa na Mungu, mwisho wa siku anakuja kumdhalilisha Mungu, anakuja kurudi nyuma. Maanake anamdhalilisha Mungu mbele ya maadui, na adui yetu ni Ibilisi. Ibilisi ni adui wa Mungu. So unakuja kuonekana kwamba umeenda upande wa Ibilisi, na wakati Mungu amekutumia, amekuonyesha njia zote, amekupa karama mbalimbali, lakini baadaye unakuja kujichanganya na mambo yasiyofaa, yasiyo na maana. Hapo unakuja kumkufuru Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amina.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amina.
Amen.
So tumishi, tuende katika kitabu cha Waefeso 4:11. 4:11. Sababu Mungu ameweka mambo yote sawa kwa ajili ya kukamilisha watakatifu. Kwa ajili ya kukamilisha watakatifu.
Waefeso 4:11, neno Mungu linasema, naye alitoa wengine kuwa mitume na wengine kuwa manabii na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe. Amen.
Amen. So hapa Biblia inakuja kuonyesha kwamba mtumishi awe ni mwinjilisti, awe ni mchungaji, awe ni nabii, hao wote wamewekwa na Mungu ili kukamilisha.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Amina.
Ili kukamilisha watakatifu na kanisa la Bwana liweze kujengwa. Samahani kidogo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amina.
Amen.
So wakati mtumishi wa Mungu anapotoa mashauri, imani tusiwe watu wa kudharau au wa kuchukulia kawaida. Tuchukulie kwa uzito, kwa sababu Mungu mwenyewe ndiye amemweka pale. Mungu amemweka kwa ajili ya kukamilisha. Mungu amemweka kwa ajili ya kukamilisha, vile vile kwa ajili ya kujenga kanisa la Kristo au mwili wa Kristo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Amina.
Amen.
So watu wote ambao wanadharau mtumishi au wanadharau maonyo, au watu wachukue tahadhari sana. Wachukue tahadhari sana, sababu unamdhalilisha Kristo. Unamdhalilisha Kristo na wakati umeokoka, lakini mwisho wa siku na kinyongo ndani ya moyo wako juu ya mtumishi au mheshimu au msikilize. Jina la Bwana barikiwe.
Amen. Amen.
Amen.
So hilo ndio neno la Mungu. Waliosikia wote, Mungu awabariki sana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amina.
Amen. Amen.
So kama kuna mtu hapa, lakini kuna wengine ambao Mungu amekuwa anaongea mara kwa mara, Mungu amekuwa akionya, akitoa onyo kuhusu jambo fulani, lakini wamekuwa wanapuuzia.
Amen.
Inabidi muombe Mungu rehema ili Mungu aweze kukusamehe, kwa sababu mtumishi anapokuonya, anapokukemea, si kwa sababu anakuchukia, bali ni Mungu anayekupenda. Ni Mungu anayekupenda. Sasa hivi Mungu amesema kwamba, Mungu anasema, na yuko anaongea sana, anasema kwamba watu wengi wamerudi nyuma sana. Wengi wamerudi kuvaa mavazi ya kidunia. Wengi wamerudi kutenda yale ambayo waliokuwa, yani mambo ya kidunia, yani kwa ujumla mambo ya kidunia. So utaenda mbele za Mungu kwa ajili ya kuomba rehema, ya kuomba Mungu aweze kutuongoza. Aweze kutuongoza kadri ya mapenzi yake. Na vile vile tutaenda kuomba Mungu atuwezeshe katika safari tulionayo, tusije tukamaliza vibaya, yani tumalize vizuri. Safari tulionayo tumalize vizuri. Kama ni mtu ambaye una sita sita katika wokovu, au uko kwa Mungu, uko katika mambo ya dunia, uko kwa Ibilisi, nakubidi muombe Mungu akuwezeshe, aimarishe imani yako isije kaanguka. Na jana katika ibada Mungu alisisitiza sana tuombe sana, tuombe sana sasa imani, kwa sababu wengi watakuwa vilalo. Kuna wengi wako wanaenda makanisani, lakini wanaenda kwa ajili ya kushinikiza wengine, sio wote ambao ni bibi harusi. Watu wengi ndani ya makanisa tuko wengi, lakini bibi harusi ni wachache, ni wachache ambao ndio wateule wa Mungu. Kwa kuna wengine tu ukiangalia kwenye ndoa kibinafsi, bibi harusi atashindikizwa na wengi, lakini mwisho wa siku anayeolewa, anayechaguliwa, aliyechaguliwa pale ni mmoja. So na ndivyo ilivyo katika Ukristo. Wengi tuko ndani ya makanisa, lakini bibi harusi watakuwa wachache sana. So kama wewe ni miongoni mwa watu ambao unahisi kama utabaki, kwa sababu lazima wewe ndio unajijua, wewe ndio unajua moyo wako, wewe ndio unajua matendo yako. Kama unahisi kwamba wewe ni mtu ambaye huko katika orodha ya bibi harusi, Muombe sana Mungu ili Mungu akuwezeshe usije ukawa pamoja na wale ambao wanashindikiza bibi harusi au wale ambao watakaobaki. Basi tunaenda mbele za Mungu ili kuomba Mungu atuongoze, Mungu aimarishe imani zetu na atuongoze katika njia tumalize mwendo salama. Karibu sana kwa maombi. Baba, katika jina la Yesu Mwokozi,
Baba, katika jina la Yesu Baba,
Asante Mtakatifu
Baba Yesu Kristo,
nakuja mbele zako na
milele.
nakuja mbele zako Baba,
kuomba Baba unisaidie kumaliza
Asante
naja mbele zako Mwokozi
hii safari Baba.
Mtakatifu, wewe uishie mahali pazuri.
Baba, nasema asante Bwana Mwokozi mbinguni kwa neno lako.
Mbele yako Baba, nasema asante Baba kwa
Asante Mtakatifu, uishie mahali pa kuinuka sana.
Asante Bwana Mwokozi mfalme wako.
muda huu umetupatia Mungu Baba.
Nasema asante Bwana Yesu Kristo
Shukuru jina lako Bwana kwa ajili ya neno lako mtakatifu.
Naomba rehema Baba,
Mwokozi. Asante Bwana, asante Yesu
nakuja mbele zako Baba na
Kweli kwamba Yesu, katika madhaifu ya
Bwana wa majeshi.
kuomba unisaidie kumaliza
binadamu,
Asante Baba Mwokozi uliye mbinguni.
safari
wakati mwingine Bwana milele
Baba, nakuomba Mwokozi uliye mbinguni.
yangu Mungu Baba.
Baba Yesu Kristo, neno lako Bwana
Baba,
na kukosa pasipo na kujua Bwana.
likatukuze Bwana, kajenga kila mmoja Mwokozi uliye mbinguni.
nisaidie kumaliza hii safari
Bwana, naomba Yesu Kristo
Hivyo tunaomba
salama
utawale Bwana mioyo yetu Mwokozi uliye mbinguni.
Yesu Kristo wa Nazareti uongozi
Naomba Baba
Baba, tuongezee
wako.
ukatawale maisha yetu
imani Bwana, ongeza imani, ongeza Bwana imani ndani ya Bwana.
Kwamba nyakati zote tukupendeze Yesu.
Baba, tawala Yesu Kristo, wajakazi wako, tawala watumishi wako Bwana.
imani
Kwamba majira yote tukupendeze Yesu.
Baba Yesu Kristo, ufinyange mioyo yetu Bwana, tupe mioyo iliyo myepesi Bwana. Baba, tupe mioyo Mwokozi uliye mbinguni iliyo myepesi.
E Bwana, tukuone na utuonekanie.
Naomba tutawale Bwana majeshi, naomba
Imani tena
Jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
utawale Yesu Kristo kila moja Bwana.
nipe imani yenu Baba, imani yako
Tawala Bwana wajakazi wako, tawala Yesu
Yesu, ombea imani
Baba,
Tawale Bwana
za
Baba.
nisaidie Baba,
mawazo yetu wewe.
Bwana
nisaidie Baba,
imani
wakubaki Baba, tusiwe
ikiwa sina maarifa
ipo
kushindikiza Bwana bibi harusi.
sina imani
Tawale Bwana matendo yetu wewe,
Asante Bwana, tuwe
neno la Bwana.
nakuomba Baba,
Naomba
ili
nakuomba Baba,
katika wale ambao
badili mawazo
tukupendeze daima.
watakuwa bibi harusi Bwana majeshi.
yako, o Yesu Kristo,
Naomba Bwana tuwezeshe
Katika jina la Yesu
ninakuomba Baba
Bwana, tawala Yesu,
Kristo wa Nazareti,
niwezeshe
tawala Bwana majeshi,
wewe ndio tujuae vema
kumaliza hii safari
ili tukupendeze daima.
tuongoze Bwana Yesu,
kila mmoja wetu
Baba.
ongoza Bwana watumishi wako,
Naomba Baba
rikorarasi
Katika jina la Yesu
nisaidie,
ongoza Bwana wajakazi wako,
Kristo wa Nazareti,
Baba nisaidie,
ongeza imani ndani yetu,
narakoresi
naomba
Bwana wa milele,
mahali hapa mwanadamu
ongeza imani Bwana, ongeza imani,
unisaidie Baba,
bora siri bora karasi
Bwana wa milele, Bwana wa milele,
tawale
Baba,
nasema Bwana wa
kila moja Bwana majeshi,
naomba unisaidie
majeshi.
tawala Bwana
Yesu Kristo wa
naomba
majeshi, tuongoze
Nazareti,
usaidizi wako
Bwana ndani ya mapenzi
Haleluya,
Baba, bila wewe sivuki
yako Baba, tuongoze Bwana majeshi,
niko mahali hapa
wewe Baba hatuwezi Baba, ninaomba unisaidie Baba,
ongoza Baba, tawala Bwana majeshi, tawala Yesu Kristo wa Nazareti.
Yesu Kristo wa Nazareti.
Baba, tuongoze
Haleluya,
naomba Baba ukatawale maisha
Mwokozi na mbinguni, ongoza watu wako Baba,
Wewe Bwana
Baba Yesu,
utuongoze Bwana, tusije
unayetufanya kuwa vile
yetu Baba.
tukabaki, tusiwe
utakavyo,
ndani ya mtumishi
vilaro, tusiwe vilaro kwa
wewe ndio
wako imani ya Bwana,
wengine,
unayetufanya kuwa vile
Roho ya
daraja kwa
upendavyo.
leo Baba
wengine,
imani Bwana,
Yesu Kristo wa Nazareti.
bali Mwokozi ule mbinguni tuwe bibi
nainua kwa damu ya
imani,
harusi na
Yesu Kristo, nang'oa ile roho ya
imarisha imani yake, umjaze imani Yesu,
tusije tukabaki tuwe wateule Mwokozi ule mbinguni,
Baba Yesu,
umjaze Baba, tazama
jaza kwa moto Roho
tuongeze imani, ongeza imani ndani ya
anavyopungukiwa kiimani.
hatuwezi
mmoja, tawala
Yesu mjaze
kukupendeza Bwana wa
kila moja
Baba,
majeshi
Bwana majeshi, Bwana
ibokararasa Baba,
Baba,
tawala Yesu Kristo,
mjaze
kama
Mungu Baba,
imani,
mtakatifu,
tawala Bwana majeshi, tawala
mjaze mtumishi wako
Baba,
Baba,
Theodone,
tujaze Baba,
tawala Yesu Kristo wa Nazareti.
jaze Baba, jaza, imarisha imani yake,
hautatembea nasi.
Baba, ninakuomba Mwokozi ule mbinguni, Baba utujaze Baba,
jaza Baba, imarisha imani Yesu Kristo,
Haleluya, haleluya.
jaze Bwana Mwokozi ule mbinguni imani,
Baba, Dieudonné
jaza imani
ongeza imani
nampeleka
mtumishi Ezekieli,
Bwana, ongeza imani, ongeza imani Baba, ongeza imani Bwana ndani ya mioyo yetu,
Nayetenda ni wewe Bwana majeshi,
kwako mbele zako
ongeza imani Bwana ndani ya watu,
imani ya kweli, umjaze imani ya
watumishi wa
ongeza imani Bwana ndani ya
Kristo
hawafeli Baba,
wajakazi wako, ongeza
nayeonekana ni
yake Bwana
imani Bwana,
wewe Bwana majeshi,
majeshi ribora
watumishi wote Baba,
ongeza Bwana imani Baba, ongeza imani Mwokozi ule
kararasi. Haleluya, jaza
pia
mbinguni,
mtumishi wako
kumwombea
ongeza
nayetawala ni wewe Bwana
imani
Bwana Yesu Kristo,
majeshi.
Baba,
Bwana tawala Mwokozi ule
imani
mwombea pesa
mbinguni, tawala
rikasai
wote Baba,
kila moja Bwana majeshi,
imarisha imani yake Yesu
nakuomba Mungu Baba,
Haleluya,
tawala kila moja Yesu Kristo,
Baba, wainue
ribokasi
haleluya,
kawaongeze
Bwana tawala Yesu,
haleluya.
imani ya mtumishi wako Selemani,
nguvu Baba, kawajaze nguvu zako e Baba.
tawala Bwana majeshi, Baba tawala
imarisha Yesu
Baba, ya
Mwokozi ule mbinguni,
Yesu Kristo wa Nazareti.
hawa watumishi
tawala Bwana,
imani yake ikashuka,
wako Baba,
tawala Yesu,
uimarishe Baba
naombea Baba na kuomba
Bwana tawala Mwokozi ule mbinguni,
ribokarasai.
Baba,
tawala Bwana, tawala
Haleluya,
kawajaze na
Bwana,
Yesu,
nguvu zako Baba, kawajaze na nguvu
tunatiwa nao.
imarisha
Bwana tawala Baba,
zako Baba, watumishi wako
imani ya mjakazi wako
tawala Bwana, tawala,
popote walipo Baba.
Yesu,
Rebokarasi.
tawala Bwana, tawala,
Bari Bwana popote alipo
Yes, Baba,
pata
tawala Bwana
Bwana,
rehema
imarisha imani yake
majeshi,
kutoka kwako Bwana.
isije
ukamjaze nguvu zako
tawala Yesu,
ikayumba
Baba, ukamfurike Baba
Bwana tawala Mwokozi uliye mbinguni,
ipitie vingapi.
Nami
uwepo wako Baba
kuyumba yumba Baba,
nataja majina yao katika roho.
wake Baba,
siwe Bwana kurudi rudi nyuma, bali Yesu Kristo tuwa kusonga mbele
Imarisha Yesu, imarisha
saidie
Bwana ndani ya safari,
Bwana majeshi,
Mungu
yako
songa mbele Bwana katika Mwokozi uliye mbinguni wokovu Baba, usirudi
Yakobo ribo bora na
aliyoianzisha Baba
nyuma Mwokozi uliye mbinguni,
nao la pamoja katika
nzuri Baba, angalia ameleta kondoo wengi sana Baba,
tupe nguvu Bwana, tuwezeshe Baba, wezesha Bwana wajakazi wako, watumishi wako Baba,
imani ya
nyumba yako Baba, na kuomba Baba kawalinde,
ongoza kila moja Bwana, tawala kila moja Mwokozi uliye mbinguni.
imarisha imani yake Yesu,
kawatawale
Bwana tawala Yesu,
imarisha imani
tawale,
Yesu.
yake Yesu,
tawala
kawajaze nguvu
imarisha
Bwana Mwokozi uliye
zako Baba,
imani ya mjakazi wako Debora Shimaoni,
mbinguni, ongeza Bwana imani,
kawajaze na nguvu
imarisha
ongeza Bwana imani, ongeza
zako Baba. Naombea
Dibora,
imani Bwana,
Imarisha imani
hali zote
ongeza imani Baba,
Bwana majeshi
zitakazosimama mbele zao Baba.
ongeza imani Mwokozi,
nao Bwana.
Naomba
tawala
imarisha Baba
Baba,
Yesu Kristo,
imani ya
ondoa
Imarisha imani zao,
mjakazi wako Yesu.
nang'oa majeraha yote
Haleluya.
imarisha imani za wapendwa wote.
tawala Bwana wa majeshi Mwokozi uliye mbinguni,
Imarisha imani,
Ya mjakazi wako Esther, ya
Maisha Bwana Yesu Kristo, Bwana
Yesu, Yesu, Yesu.
mjakazi wako Sara, ya
Baba.
ongeza Bwana, ongeza Baba,
mjakazi wako Safi. Baba,
Je, ndio upo
ongeza Baba.
imarisha imani zao, imarisha
katika imani iliyosimama
Tawale Bwana Mwokozi uliye mbinguni,
imani ya Elizabeth, imarisha
Imarisha Bwana imani za wanao
tumalize mwendo salama.
imani ya
na iliyonyooka?
Bwana, tupe mwisho
Safi,
Ongeza imani
mzuri,
imarisha imani
yetu Baba,
imarisha imani ya
Bwana, tusiwe
ongeza imani ya
mwisho mzuri Baba,
vilalo.
Dieudonné Baba, ongeza imani ya Dieudonné
tupe mwisho mzuri
Imani zetu Bwana, tushike
Baba, ongeza imani ya Dieudonné
Bwana, tupe mwisho
Yesu Kristo wa
tusianguke Bwana,
Mungu Baba,
Nazareti.
tusiwe
Baba,
ongeza imani ya Dieudonné
vilalo Bwana, tusiwe
imarisha Yesu,
Bwana.
Mungu Baba, ongeza
imarishe
wasindikizaji Bwana.
Tawala Bwana majeshi,
roho ya Mungu Baba,
Imarisha imani za
arusha imani Bwana ya kila mmoja,
watumishi wako Mungu popote
wajakazi wako,
arusha imani Bwana ndani
Bwana
imani za
ya kila
majeshi.
watumishi
wajakazi
mmoja Baba.
wako Yesu,
wako wote Baba, walipo Mungu Baba,
Tawala Bwana majeshi, Baba tawala,
imani zetu Bwana,
popote walipo
tawala
Simama imara,
imarisha imani zetu Baba, imarisha imani za wanao Bwana,
Yesu Kristo, tawala Bwana, ongeza Baba imani, ongeza Bwana imani,
Ninakuomba
Bwana
wewe Mungu basi Baba,
ongeza Baba, ongeza Yesu,
Yesu Kristo, tuimarishe
imarisha imani
waguze Baba,
imani Bwana,
zao, imarisha
waendelee na kazi yako,
ongeza Baba.
imani ya Safi Sabuni.
imani zetu Baba,
hawajamaliza kazi yao Baba,
Baba, umjaze imani,
simamisha imani zetu tena,
wasaidie Baba wamalize kazi
umjaze imani, umjaze imani,
ongeza imani za wanao Bwana.
ya safari hii
umjaze imani
Napungukiwa na imani
Baba.
Yesu, Yesu, Yesu.
Bwana, ongeza imani Bwana,
Tunaomba Baba kamalize hii safari salama Baba, kwa
umjaze imani Bwana.
imarisha imani zao Bwana,
uwezo wako Baba.
Jaza Safi Sabuni imani,
Wote waliotiwa nguvu nao
imarisha imani za watumishi wako,
Baba, tujaze nguvu zako Baba,
anapopungukiwa, ongezee
walisimama
imarisha imani
kila
imara.
Baba, imarisha
anapopungukiwa,
huruma Baba,
imani watumishi
umjaze kila anapopungukiwa.
tujaze nguvu zako Baba,
wako wote, mitume, manabii,
Rikore sereba
Bwana,
wainjilisti Bwana,
popote
tusipungukiwe Bwana na nguvu zako
wachungaji,
kuamini
Baba,
tulipopungukiwa Baba,
ambaye viongozi
imarisha imani
Bwana na imani,
kiroho,
Bwana,
popote tulipo
Roho
tusipungukiwe Bwana Yesu
imarisha Baba, tusiwe
Mtakatifu
na nguvu zako Baba,
wasindikizaji ndani ya kazi yako, tusiwe vilalo
Mungu, tunakuomba tukiamini Baba, utatenda,
tusipungukiwe na imani
Kristo
utatenda
Mwokozi uliye mbinguni,
Nazareti
kulingana
Haleluya Yesu.
bali nawe Bwana ukae ndani yetu
na mapenzi yako
Bwana, tuongeze imani Bwana,
E Bwana utawale.
Bwana
Tawale Bwana kila mmoja Mwokozi uliye
imarisha imani Baba, tusirudi nyuma.
Yesu ongoze
Jaribu isiwe chanzo cha sisi kurudi nyuma Bwana,
tawale Bwana wajakazi wako Bwana Mwokozi,
roho zote zinazotufuatilia Bwana,
jaribu isitufanye Bwana
tawala Bwana,
Baba,
tukakuasi, tukakufuru
tawala Baba,
wajakazi wako wote
imarisha imani,
kazi yako Bwana,
wanakujua Bwana,
umjaze imani yako,
tukakufuru roho yako Bwana.
imarisha Bwana imani ndani yetu Baba,
onekana Yesu.
Imarisha imani za watoto wako Bwana, imarisha imani Baba, wasirudi nyuma.
imarisha Bwana Yesu Kristo nguvu ndani yetu, imarisha Bwana Mwokozi uliye mbinguni, matunda mazuri ndani yetu Baba, matunda yale yanayostahili tu Baba,
Imarisha Baba, imarisha, imarisha Yesu, imarisha Bwana, simamisha imani zao,
imani
matunda yale yanayostahili Mwokozi,
ongeza imani tena Bwana,
Yesu,
yanayostahili tu Baba. Bwana,
wasirudi nyuma Bwana.
Baba,
nakuomba Mwokozi uliye mbinguni,
Oh, Yesu karabobosi,
nafunga hii roho ya uchovu Baba, nafunga hii roho ya
wezeshe Bwana tembee kadiri na mapenzi yako Bwana,
imarisha imani zao Bwana,
uchovu leo Baba, na ing'oa kwa damu
kadiri na sauti yako Bwana,
imarisha imani zao
ya Yesu
tii sauti yako
Yesu.
jaze
Baba.
Bwana Mwokozi uliye
Yesu,
Sote
mbinguni, Bwana
Simamisha
tunapungukiwa Bwana,
ninakuomba Yesu,
imani yetu wewe Mungu Baba, tuache
imarisha imani, imarisha imani
wezeshe Bwana tutawale
kupungukiwa
Baba, tusiwe vilalo.
Baba, wezeshe Bwana tutawale
wajaze Baba,
Bwana ya huruma Baba, tusiwe
Baba, tujaze Mwokozi,
imarisha imani Yesu,
vilalo Bwana, tusiwe
haleluya,
imarisha imani ya
vilalo Yesu
Baba,
watumishi wako wote ulimwengu mzima.
Kristo. Lengo letu Bwana, siku moja tukuone
tusamehe
wezeshe Bwana, tuwezeshe Baba
Bwana.
Mungu Baba,
Ongeza imani Baba, tusiishie njiani Yesu, tusiishie njiani Bwana majeshi.
Wajaze imani wale Yesu. Baba, wajaze imani wale
Liko tutoa ni mbali Bwana, tusirudilie machafuko
haleluya, haleluya, haleluya.
waliopungukiwa na imani.
tena Bwana, tusirudilie
Yesu, imarisha imani zao
Wewe ni
matope
Bwana.
mwaminifu Bwana majeshi.
Yesu. Ongeza Bwana imani za watumishi
Ribakoreresa, wajaze
Yesu,
wako, ongeza imani
watumishi wako ulimwengu mzima.
hakuna wezaye kusimama
za watumishi wako Baba, ongeza
Kanisa lako Baba,
bila neema yako Bwana.
imani za wajakazi wako Bwana.
jaza imani na kanisa lako Yesu.
Kulikotoka ni mbali Bwana,
Yesu,
Ulisema tuki
Bwana, ongeza imani Mwokozi uliye mbinguni,
tusaidie Baba, tusianguke
hakuna wezaye
Kuna kama wewe
ongeza Bwana, ongeza Baba, ongeza
kusimama
hakuna kama wewe Mungu
Yesu.
Bwana,
Baba,
bila neema yako
Wala
tulikotoka ni
Bwana.
Bwana majeshi, tawala
Bwana,
kama wewe Baba,
Baba,
umetufanya kuwa watakatifu
nafunga
Haleluya, haleluya.
Yesu, tusirudilie Yesu Kristo maovu tena
mamlaka ya giza Baba, Baba
Yesu Kristo wa Nazareti.
Bwana.
Baba na Baba, wacha
Tunaomba Bwana tuongeze imani,
Ee Bwana wa majeshi,
tulipotia roho ya kulala ya Mungu Baba,
ongeza Baba, ongeza imani, ongeza imani Yesu
imarisha imani zetu Bwana.
simamisha
Kristo, ongeza
Bwana majeshi,
imani zetu Mungu Baba,
imani za watumishi wako ni
imarisha
simamisha imani
Kupitia imani
kweli,
Yesu imani
yetu Baba,
Bwana,
zetu Bwana.
simamisha imani
kutumikia kwa mashujaa Bwana,
jaza imani,
yetu Baba,
Bwana
jaza imani ya
wajakazi wako wote
majeshi,
yetu
watumishi wako,
Bwana, tuongeze
Baba, Baba,
imarisha
imani,
Baba,
imani zetu Bwana.
ongeza imani Baba, ongeza imani Bwana,
Baba, tusamehe,
Imarisha Yesu
ongeza imani zimepunguka,
Baba, tusamehe,
katika yote tunayopitia,
ongeza imani zetu Bwana,
Baba, tusamehe,
tunahitaji
tuongezee imani
tusamehe Baba, tusamehe.
tukuone Yesu,
Bwana, tushike Baba,
ndani ya
tunahitaji tukuone Yesu.
tusianguke na tusiwe vilalo Yesu, tukabaki Bwana bali sote Yesu Kristo, tuone uso wako sote Bwana, tusonge
Bwana tukuone, Bwana tukuone. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana tusimame nao
Bwana,
mtu mmoja wetu arudi nyuma Bwana, usiruhusu Bwana watumishi wako arudi nyuma, ruhusu Bwana
licha ya changamoto tunazopitia. Yesu tusimame nao,
Hiyo ndio njia Baba.
wajakazi wako wakuasi Bwana, tushike Baba,
Yesu tusimame nao,
Baba,
tusianguke Yesu, tushike mama
Koseri, koseri,
Yesu tusimame nao,
yetu Yesu Kristo,
imani.
Baba, tusamehe Baba, tusamehe
tusiende mbali nawe Bwana.
Yesu tusimame nao,
Karabobosi mondre karabasi
Umjaze Bwana,
Baba,
karabondre
jaza Bwana,
naomba ujazo wako
Yesu tusimame
jaza imani ndani ya maombi,
ongeza Bwana wa majeshi
nawe.
tujaze
andre grace
umjaze
Baba,
nguvu Baba, tujaze
maombi, umjaze
karabobosi mondre
nguvu, tujaze
Haleluya.
maombi, umjaze Barnaba, umjaze Barnaba,
nguvu Baba, Baba, tujaze nguvu, tujaze nguvu Baba, tujaze nguvu zako
Yesu tusimame nawe Bwana.
umjaze Bernadette, jaza
we Baba, tujaze nguvu zako
Weka nguvu yako Yesu,
Bernadette, rikoresa, umjaze Bwana,
Baba,
weka nguvu yako
tawala Baba,
umjaze Baba, ndio tuweze
Mjakazi wako Jeni,
Katika nguvu yako
kukuendelea
umjaze Yesu,
Yesu,
Baba.
umjaze Louise
Baba,
katika nguvu yako
Rigoresa, haleluya.
Jaza Bwana,
Yesu,
Jaza mjakazi wako Ruti,
jaza Yesu, jaza imani.
jaza, jaza,
Baba, mjaze imani, umjaze
Jaza imani ya mwinjilisti wako
jaza
Dorcas,
Jedoni
katika jina
imani,
Baba.
lako
Ongeza Bwana
jaza
takatifu Bwana.
jaza,
tawala Bwana,
Kada
jaza Mungu Baba,
jaza Bwana, jaza Rigoresa,
ongeza
nijaze Baba,
imani ya mtumishi wako
Haleluya.
jaza mtumishi
Barnaba.
jaza Mungu Baba,
wako Yohana, Baba, mjaze
Jaza imani ya mtumishi wako
Baba,
imani, imarisha imani
Selemani Bwana.
nijaze,
yake,
Jaza imani ya mtume
Bwana majeshi,
imarisha imani yake,
wako Maria Bwana.
nijaze,
Jaza imani ya
ribokarabokana jaza
nijaze,
mtumishi wako Yesu
Baba
Bwana majeshi,
Israeli Bwana.
imani mtumishi
jaza Mungu Baba,
Jaza imani ya mtumishi wako Makenzi
wako Makenzi
Baba,
Bwana.
Rikorasa,
Bwana
Yesu Kristo,
imarisha imani
majeshi,
jaza imani ya mtumishi
nijaze Baba,
yake Bwana, imarisha
wako Ezekieli Bwana.
nijaze Baba, nijaze
Baba,
Bwana
maisha Bwana, tawala Mwokozi,
Baba,
majeshi.
Jaza
nijaze Mungu Baba,
pungukiwa
Yesu.
nijaze
tawala
katika jina la Yesu.
Baba,
Baba, tawala
Dada
Haleluya.
jaza Mungu Baba, nijaze
Baba,
tawala Bwana,
Mungu
imani ya
tawala
Baba,
Angela Bwana.
Jaza imani yako Bwana,
Imarisha Bwana,
Jaza imani ya
nijaze Mungu Baba,
Bwana,
mama
nijaze Baba,
tawala Baba,
jaza imani Yesu
Yesu.
jaza
tukupendeze,
Imani ya dada Debora
tawala Bwana,
nijaze na nguvu zako Mungu Baba,
Bwana.
jaza
tawala
Jaza imani ya dada
imani Yesu
Bwana, tawala Baba,
Yesu.
tukupendeze,
Imani ya Daesa.
tawala Yesu Kristo, tawala Baba,
jaza
Imani ya
Baba
imani
Safi.
tawala
Yesu
nijaze Baba,
mashujaa
tukupendeze.
Bwana,
Imani ya Sara.
nijaze imani yako
jaza imani,
Jaza imani ya Esta.
Haleluya, haleluya,
imani Baba ndani yangu,
Jaza imani ya
Bwana,
nijaze imani na nguvu ya
Naomi.
utupe Yesu Kristo
kuweza
Jaza imani ya
na
kukutumaini na
Rosette Bwana.
msalaba Baba, Baba
kukutukuza kwa muda mrefu
Imani ya Debora
ya kuwa Mwokozi
Baba.
Yesu.
Roho ya
Yule
Tuongezee
Mtakatifu ndani
ongeza
haleluya,
Yesu,
yako, ndani ya
haleluya,
Baba.
imani yako Kristo Yesu
jaza imani,
Ongeza imani Bwana.
na
kuendelea roho kwa
imani,
kumwagika ndani yangu.
wengine Baba, tuma
imani,
Baba,
Jaza imani ya
daraja kwa wengine,
naomba kutoa dhambi zangu
Diana.
imani,
Jaza imani ya
zote
jaza
tuwe Bwana
Baba,
Yesu.
wakozi wengine wako
imani,
nisaidie
ya wengine,
Jaza imani Yesu.
haleluya.
imani yako
Yesu Kristo,
Mwokozi nasi Bwana Yesu Kristo,
Ongeze sote imani Bwana.
kuona uwepo wako Baba.
jaza imani,
teule Bwana
Ongeza Baba
Bwana wa
Naomba
ije
majeshi,
Baba,
ni wewe
kubaki Bwana Baba, tawala
nataka
unaongoza.
Bwana wa majeshi,
maisha yetu, ongeza imani Bwana,
uzima
Sema
Ongeza
ongeza imani Baba,
Bwana wa majeshi,
imani kwetu Bwana.
ongeza imani
unijaze Baba,
Mungu Baba,
Ni Baba, tusirudi
Mfalme,
umjaze Yesu,
nyuma.
Bwana wa
nijaze,
Bwana
majeshi,
jaze Yesu,
majeshi,
ongeza Bwana
nijaze,
jaza
tusikufuru Roho
imani, ongeza Baba,
dhambi, jaza
wako,
nijaze
ongeza
ukasema dhambi zote
Baba,
imani Bwana,
zisamehewa Bwana,
dhambi,
weke imani yako Bwana,
lakini dhambi ya kukufuru Roho wako
umjaza, nijaze mimi imani,
naomba nijaze,
tusimame nawe Yesu,
nijaze imani. Nina imani ndogo, nina imani
nijaze Baba,
tusimame nawe
tunaomba Bwana tuongeze
Baba,
Yesu,
imani,
yangu ni ndogo Yesu, imani yangu ni ndogo Baba,
Baba nijaze Baba,
tuongeze imani
tusimame nawe
imani yangu ni
Bwana majeshi,
Yesu.
imani Bwana, ongeza
ni ndogo
ongeza imani
imani ndani ya kila
ndogo Bwana.
Kristo.
imani yangu
mmoja Bwana,
Ibada ya maombi.
Bwana, tuongeze
Baba, naomba
ongeza imani Baba, ongeza
imani,
Baba,
imani,
ongeza imani, ongeza imani, ongeza imani Baba, ongeza imani Bwana.
tuongeze imani zako, tuongeze imani ya Mungu Baba, niongeze imani, niongeze imani,
Ukuacha
Haleluya.
ongeza Bwana, ongeza imani Yesu,
jaribuni Bwana litupate lituangushe Bwana, kuacha
niongeze imani Baba,
ongeza imani Mwokozi
jaribuni
Baba
Simame nawe
litokee Bwana lituangushe.
niongeze imani
Yesu,
angushwe Bwana Mwokozi
Ongeza imani
Mungu Baba, niongeze
wa mbinguni,
Yesu, ongeza imani
imani Mungu Baba,
licha ya
Bwana,
ongeza
vikwazo,
usiangushwe Bwana na
ongeza imani Kristo,
imani
usiangushwe Bwana na
licha ya
katika jina lako Yesu
tamaa,
vikwazo,
Kristo Bwana.
usiangushwe Bwana Yesu Kristo na maovu, usiangushwe Bwana Yesu Kristo na
licha ya vikwazo,
Ongeza imani Kristo,
maovu ya kila aina Bwana.
licha ya
Baba,
ongeza imani
vikwazo,
tuongezee imani Baba,
Bwana majeshi,
Haleluya mwanadamu.
licha ya
Bwana imani,
ongeza imani Baba,
vikwazo,
Bwana imani,
ongeza imani Bwana,
Baba, bila kutujaza nguvu zako Baba,
licha ya vikwazo,
Bwana imani,
pita
na Mungu
Bwana majeshi,
Baba bila kutujaza na nguvu zako,
wako wa ukweli wote Bwana.
licha ya
ongeza imani Baba, ongeza
situpite Baba bila
vikwazo.
imani,
kutujaza na nguvu zako,
Ongeza imani Bwana, kwa maana vita hivi Bwana bila
Yesu tusimame nawe,
situpite Baba bila kujaza na nguvu zako,
hatuwezi. Ongeza imani Yesu,
Yesu tusimame nawe,
Bwana.
situpite Baba bila
Bora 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 bora
ongeza imani,
Yesu tusimame
kutujaza na nguvu
bora bora
nawe,
ongeza imani Yesu,
zako ee Mungu Baba, nakuomba Baba, nakuomba,
umjaze
Yesu
nakuomba Baba,
imani bora,
tusimame nawe,
Baba,
umjaze imani bora Bwana,
sikia hoja zetu
Yesu
umjaze
Baba,
tusimame nawe
imani. Rikora sai
ongeza imani,
katika jina lako takatifu.
Ezekieli, umjaze imani. Esther, umjaze
imani zetu,
Simame nawe Bwana,
imani.
ongeza imani.
Mwamini, umjaze
Baba,
imani ya kuamini, imani ya kushinda,
imani. Esther, wote watatu wajaze imani.
Baba,
imani ya kuamini Bwana majeshi,
Erekosa, Ezekieli, umjaze imani.
Baba, tujaze na imani
imani ya kuamini
Maeli, umjaze
tuweze
Mtakatifu.
imani.
kuendelea mbele Baba, jaze na imani yako Baba,
Erekosai Mwangaza, umjaze imani.
Haleluya,
Rikosai Ruti, umjaze imani.
haleluya, haleluya, haleluya,
Rikorasi Louise, umjaze imani.
Baba, Baba,
Rikosai Yohana,
haleluya. Yesu,
tuna imani Baba, jaza
umjaze imani.
simame nawe, simame nawe,
Baba, jaza, jaza
Umjaze imani.
simame nawe,
imani yako,
Jose
tusimame
Ongeza
ndani ya Bwana,
nawe,
imani Bwana,
umjaze imani Yesu.
simame nawe Yesu Kristo anasema,
imani Bwana,
jaza imani ya Mungu Baba, nijaze Baba,
Ere bora kana narasa ribo karasi, jaza imani,
tusimame nawe Bwana majeshi,
Baba, naomba
simame
wajaze imani,
unijaze
nawe Mtakatifu.
tujaze imani.
nijaze imani yako ee Mungu Baba, naomba nijaze
Baba, tuna imani, mimi sina imani.
Haleluya,
ujazo wa
ongeza
haleluya.
Ere
imani,
imani Yesu, ongeza imani,
karasi, imani yangu ni
naomba ujazo
tumekuwa wenye
ndogo Bwana,
Simame nawe
wa imani yako
yawezekana pia
Bwana
Baba,
ya ndugu
majeshi.
uweke juu
zan Walikuwa na imani kubwa. Rikona se generation ya leo Baba, imani yetu ni ndogo Baba, tujaze, jaza umoja kwa umoja,
Hallelujah.
tujaze Bwana, tujaze Rebo karasi.
Hallelujah.
Wiki iliyopita ulisema liko sawa, tuoni mengi kwa sababu ya imani yetu ni ndogo. Riboka na narasa, na hakika tuoni mengi Bwana. Rikorasa, hatupokee ujumbe wako mwingi kwa sababu ya imani yetu. Ribokana narasa, hausemi nasi sana Bwana kwa sababu ya imani yetu. Baba, tujaze, jaza manabii, jaza watumishi, jaza wainjilisti, jaza wachungaji.
Jaza Bwana, jaza.
Baba, jaza mmoja kwa umoja, utujaze
Kwanza jana katika jina
Jaza Bwana, jaza.
Bwana.
Jaza Bwana, jaza
Ribokana narasi,
tujaze Bwana, tujaze Bwana,
Mwokozi wetu, jaza Bwana mashujaa, jaza
ribokarasa, jaza waumini, wajaze,
tujaze Bwana.
watumishi.
Ela
Hallelujah.
tujaze,
Haleluya.
salai
jaza Bwana.
Bwana jaza, Bwana jaza,
Ribokarasi,
era
Bwana jaza,
jaza Alfa na Omega.
Hallelujah. Hallelujah.
Rikorese, ribokananarasi, rikoresa,
era sera.
Hallelujah.
Tujaze Bwana,
ribokananarasa, rikoresa.
Hallelujah.
haleluya, tujaze.
Baba tujaze, rikosa,
Baba, naomba
Vike nguvu yako Bwana.
jaza Bwana,
Oh,
jaza Bwana, jaza.
nijaze
salai
Baba, naomba ujaze
imani, imani,
Vike
Ina Bwana nguvu,
tujaze
nguvu yako
imani,
Bwana,
Bwana.
ina Bwana moto wako,
tujaze.
ujaze Baba,
ina Bwana nguvu, ina Bwana moto.
jaza imani, nijaze
Bwana tujaze,
Vike nguvu yako Bwana
imani Yesu,
Bwana tujaze,
majeshi.
Ya ya ya
Bwana
ninakuomba
ya ya.
tujaze,
ujaze imani,
nijaze imani, imani
tujaze Baba, tujaze
Simame nawe Yesu.
yangu ni ndogo, hata sina toririsi
Bwana, tujaze. Ongeza imani, ongeza imani, ongeza imani Bwana,
Katika
lerebokasa,
ongeza imani Bwana.
changamoto tusimame nawe Yesu.
utuongeze, nijaze mimi imani, nijaze, tujaze
ujaze imani Baba, tujaze na imani Baba,
Katika changamoto tusimame
Eh,
Baba,
nawe Yesu Kristo.
rikorosarukarebokarasi, jaza imani, jaza imani, jaza imani,
jaza imani yako
Katika changamoto
jaze
Baba,
tusimame nawe Yesu Kristo.
wote Bwana, utujaze wote, tujaze wote Baba, nipe
Bwana, tujaze. Uy, uy, uy.
Haleluya, haleluya.
imani, nipe imani, nipe imani, nipe imani, nipe imani,
Haleluya Yesu.
nipe imani, nipe imani, tujaze imani,
Amen, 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 Baba,
Kwamba tukupendeze.
nilipokasi imani, imani wanadamu.
Baba, amen,
Ke nguvu Yesu.
Imani Bwana, imani, imani, imani Baba, imani.
amen,
Baba tukupendeze Bwana.
Haleluya. Ongeza imani Bwana.
haleluya.
Nike nguvu Yesu.
Haleluya.
Kwamba tukupendeze Bwana.
Baba, tujaze Bwana. Ukija tukute na imani ela saya.
Haleluya.
Ribokasi
Nike nguvu Yesu Kristo wa Nazareti.
Ya, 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 ya.
Kwamba tukupendeze Bwana majeshi.
Ongeza Bwana imani, ongeza Bwana imani.
Wanadamu, wanadamu, ombeeni wanadamu. Hakika rikose, niko ninawajaza wanadamu, niko ninawajaza. Fungueni mioyo, fungueni mioyo, ombeni imani, niko ninawajaza, asema Bwana wa majeshi. Haleluya. Tujaze Bwana.
Bwana tujaze.
Rekosi,
Bwana
Yesu.
tujaze Yesu, tujaze
tujaze. Baba tujaze.
Bwana tujaze Baba.
rikosa, tujaze
Nani na
Haleluya.
imani.
wewe Bwana majeshi?
Jaza,
Nani na wewe Bwana majeshi?
Tujaze imani Yesu,
Tujaze Bwana. Baba ukija
jaza Bwana,
Ongeza imani yetu,
utukute na imani.
jaza Bwana,
Nani na wewe Bwana
imani
Jaze Bwana.
majeshi?
jaza Bwana mashujaa.
jaza na Roho
kwa mwenye mashaka Baba,
Ujaze Bwana.
Bwana jaza Mwokozi wetu,
niongeze imani Yesu,
Roho wako Mtakatifu,
Jaze Bwana.
Nani na wewe
ongeza Bwana,
ongeza imani Bwana,
Bwana majeshi?
Bwana nguvu na imani,
ongeza imani Yesu, ongeza
ongeza imani yetu Baba,
ongeza Bwana viwango vya
imani Baba, nijaze.
ongeza imani
Jaze
ongeza Bwana viwango vya
yetu Baba,
Tumepungukiwa na
imani,
Nani na
imani Baba,
jaza imani Baba, niweze
wewe Bwana majeshi?
viwango vya imani,
watumishi wako
kukuita kila sana, kila
jaze Bwana.
wamepungukiwa na imani,
wakati Baba, naomba
imani Bwana ndani ya kila mmoja Baba,
Yesu,
jaze
imani Baba,
ndani yetu Yesu,
wote imani
jaza na
tujaze Bwana,
Bwana,
imani
ja
Nani na wewe Bwana majeshi?
Baba, nijaze imani Baba,
Ukija utukute na
ndani yetu
nijaze imani
imani Bwana.
ongeza viwango vya imani
umoja kwa umoja,
Jaze Bwana.
Tuvikae imani ya kweli.
Baba,
gusa
Jaze,
ongeza Bwana Mwokozi wetu
jaza imani
jaze Bwana.
viwango vya imani Baba Yesu Kristo,
Tuvikae imani ya kweli, imani ya
Jaze
imani Mwokozi wetu
kweli, imani ya kweli.
imani
ela
Baba, tuongoze Baba, tawale Yesu Kristo.
Yesu tuvike imani.
marikala ya sai.
Bwana, ongeza Bwana, tujaze Baba,
pamoja na imani
Yesu
jaze Bwana
Ukija tukute
tuvike imani ya kweli.
Baba, jaza Baba, jaza, jaza maradufu Baba,
imani
Yesu tuvike
jaze Baba.
jaza maradufu,
imani ya kweli.
yako jaza
jaza maradufu
Jaze Bwana.
imani
Yesu tuvike imani ya kweli.
tumepungukiwa na imani Bwana,
Bwana, jaza maradufu Yesu,
tusimame nawe,
Yesu tuvike
jaza maradufu,
ongeza imani Bwana, tusimame nawe,
imani ya kweli.
ongeza Bwana imani, ongeza imani
tuongeze imani Bwana,
Yesu tuvike imani ya kweli.
maradufu ongeza imani maradufu Baba, ongeza imani zaidi,
ongeze
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
ongeza imani zaidi Baba, ongeza imani zaidi,
Jaze,
Yesu tuvike imani ya kweli.
ongeza imani zaidi Baba, ongeza imani zaidi
imani yako Baba,
jaze
Bwana wa majeshi,
Bwana
imani ndani yetu
ongeza
tusimame nao.
Baba, ongeza imani
imani zaidi Baba,
Katika changamoto
ndani yetu Baba,
Ongezee imani Bwana,
zetu Bwana tusimame nao.
jaze
ongeza Bwana
ongezee imani Yesu,
ongeza imani ndani yetu
majeshi,
Bwana
Katika
ongezee imani Baba,
majeshi.
changamoto zetu Bwana
ongezee
Jaze Bwana
tusimame nao.
Baba,
ongeza Bwana nguvu, ongeza Baba
majeshi.
Katika
juhudi, ongeza
Imani.
changamoto Yesu tusimame nao.
ongeza Bwana, ongeza imani
ongezee imani Bwana,
Jaze Bwana.
Mwokozi uliye mbinguni, ongeza Baba, ongeza Bwana
Katika changamoto Jehova tusimame nao.
Jaze
Baba,
kwa
Baba tujaze.
tuongeze
ongeza imani
Oh,
Katika
imani Baba,
watumishi
changamoto
yule ambaye
jaza imani
mtakatifu
hey,
Baba,
ongeza
tusimame nao.
jaza
jaza maradufu,
imani Bwana ndani
imani Baba,
ay, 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 ay.
Haleluya, haleluya.
jaza maradufu Baba, Yule ambaye amepungukiwa
Roho Baba,
Haleluya.
Bwana,
Simame nawe Bwana.
Mwongezee Mungu Bwana, mwongezee
Baba mjaze maradufu.
Jaze Bwana.
imani.
Simame nawe Bwana.
Bwana mwinjilisti, mwongezee Bwana imani.
Tumepungukiwa na imani, wengi tumepungukiwa na imani, wengi tumeshuka imani,
Simame nawe Bwana.
Baba, tujaze imani yako Baba,
wengi imani zetu zimeshuka, wengi Bwana imani zetu zimeshuka.
Simame nawe Bwana majeshi.
tujaze imani ili
Baba, ninaomba Mwokozi wetu
Ndani ya mtumishi
tupate
utujaze maradufu,
wako Smith, Bwana
Imani iliyo hai,
jaze
mwongeze imani.
Jaze Bwana.
maradufu Bwana majeshi,
Ndani ya mtumishi wako
imani
jaze
Eric
Baba
maradufu Yesu Kristo, jaze
iliyokomaa,
Jake Bwana mwongeze imani.
maradufu Mwokozi,
imani
Eh,
Mtumishi wako
maradufu
inayoumba,
na
Mackenzie Bwana mwongeze imani.
zaidi, jaze
mahali
eh, eh,
imani
maradufu, jaze
eh, eh.
inayohamisha milima,
maradufu.
Imani, ongeza imani Baba, ongeza imani.
imani ya kuhamisha milima,
Jaze Bwana,
Na mtumishi wako Jacob
imani ya kuongeza
tujaze.
Bwana ongeza imani.
viwango.
Na mtumishi wako Eric
La
Imani, imani, imani,
Jaze Bwana
pata
imani, imani.
tukute na imani.
ongeze Baba imani. Yesu ongeze imani.
Eh, la
Haleluya, haleluya.
Bila wewe Bwana hatuwezi
jaze
kinakuwa
Yesu, ongeza
majeshi.
Katika jina la Yesu Kristo.
imani na
Tujaze Baba majeshi Yesu
Mungu anakutolea kwa
Ongeza imani Yesu.
Kristo.
kwa nini
Ee
Tunapokuja tukute na
ongeza imani
Bwana Yesu,
imani.
zetu Baba?
Ongeza imani Yesu Kristo.
Ongeza imani Bwana, ongeze
watoto wako wa Roho Mtakatifu.
Jaze Bwana,
imani Bwana.
Pole
Haleluya, haleluya, haleluya.
jaze Bwana,
tangu
Tuomba
Ongeza imani,
wewe Baba,
na
imani.
tujaze Bwana,
yale Baba
Imani, imani, imani Yesu Kristo.
tuje tukute na imani.
imani Bwana,
jaribu kuja kupenya
Jaze
tumepungukiwa na
Jaza Bwana Baba,
Bwana,
imani,
tena
jaza,
tujaze
tupate kutoa
tumepungukiwa na imani,
jaza imani Baba,
Nguvu ya
kutoa
jaza imani,
tumepungukiwa na imani,
kuamuru chochote
jaza imani Baba,
Ongeza imani Bwana
Bwana,
Baba
majeshi.
jaze imani
niongeze imani Bwana,
tumepungukiwa na imani
Bwana,
ya imani
Bwana,
Ongeza
ndani yangu
ulimi wa
imani Bwana
Mwokozi wetu,
tumepungukiwa na
mwanadamu.
majeshi.
jaza imani,
imani Yesu.
Ikorasi
Ongeza
tujaze Bwana
ongeza viwango vya imani ndani yetu,
imani Bwana majeshi.
majeshi.
Baba, tujaze
ongeza viwango vya imani ndani yangu Baba, ongeza viwango vya imani Bwana ndani yangu
majeshi chochote utakachokiamuru
tujaze nguvu
Baba,
mwanadamu
zako Baba,
ongeza.
nikose sisa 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 nirikasa.
tujaze na nguvu zako wewe Baba. Yesu, katika
Hallelujah.
Bwana asifiwe,
Amen, amen.
Amen, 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 hallelujah. Hallelujah.
jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amen, amen, amen.
Amen. Hallelujah, hallelujah. Eh, la sai.
Amen. Hallelujah. Hallelujah.
Yes.
Yeah. Tunaenda kwenye kipindi cha maswali.
Hallelujah.
Watumishi wako hapa itanisaidia.
Hallelujah.
Mtumishi Mackenzie yuko hapo, sijui kama mtumishi Ezekiel, ndugu Ezekiel yuko hapo. Taenda kwenye, kama kuna mtu ambaye ana swali lolote unaweza kuuliza hapo, na watumishi wenzangu tutasaidiana. Karibu sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen, amen, amen.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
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 Ya, bila shaka hakuna mwenye ana swali.
Amen, amen, amen.
Kitu ambacho nipenda kuongeza, Ibilisi yuko anainuka sana kwa ukubwa, yuko anainuka sana kwa ukubwa na yuko anaongeza vita sana. Kwa hiyo ningependa kwa kila mmoja tushikilie sana wokovu kwa maombi. Wakati vita vinakuwa vingi, na inabidi pia na Wakristo waongeze juhudi ya maombi, juhudi ya maombi. Maombi yasiyo tu ya kwenye ibada hapa, bali mahali pote tulipo tuzidi kuongeza maombi, sababu mwisho wa siku usije ukajikuta umebaki. Yeah. Sijui kama kuna tangazo lolote mtumishi, au kuna ya tangazo kuhusu ile ibada, kile kifungo. Sijui kama mtumishi hapo unaweza kutuelewesha vizuri hapo. Kuna kifungo Mungu alitoaga hapo, kifungo sijui kifungo sikumbuki vizuri. Karibu mtumishi, kama